Hello. Ni usiku sasa hivi, mwanga sio mzuri anyway, lakini sauti bila shaka unanisikia vizuri. Ni rahisi siku zote kuwasha moto, lakini ule moto uliouwasha kuuzima ni ngumu. Watumishi wa Mungu tunashauri, tunasema, ninasema, ninashauri. Ninaamini sauti hii, maneno haya, wahusika wanayasikia. Tunalo wimbi la vijana hawa ambao hawana ajira. Wameanza walimu ambao hawana ajira, wamepiga kelele, wamekaa, kazungumza na waandishi wa habari, kila mtu ameona na ameshuhudia. Lakini pia tarehe 2 kuna kikundi kingine, kikundi wedha kikundi au chama kingine cha vijana, sijajua, lakini wametangaza pia kwamba na wao wanaliamsha. Huo ni moto unawashwa. Nani atauzima? Serikali wanasikia, serikali mnaona na mnasikia. Zimeni moto, zimeni moto. Ni rahisi sana kuuwasha moto, lakini kuuzima ukawa umeisha enea mbali sana. Zimeni moto wa vijana hawa, zimeni moto wa Tanzania. Ni vijana, ni wa Tanzania halali. Okay, sijui ni wa Tanzania halali au nini, lakini ni vijana ambao ni wa Tanzania, ni wasomi wa Tanzania. Matakwa yao tumeyasikia, mnayasikia. Zimoni moto kabla haujawa mkubwa, kabla haujaenea. Kuna uwezekano mkubwa huu moto ukaenea kwa kasi, ukaja kuzimwa kwa nguvu ambayo isingestahili kutumika. Kumbukeni na kukumbusha, mimi Mungu amenionyesha kabisa, nimeona wazi wazi kwamba kuna mchafuko mmoja mkubwa mwaka huu, kuna mtikisiko mmoja mkubwa mwaka huu. Wewe ni shahidi, nimesema hapo nyuma, fuatilia. Nimeyasema kwa kuyatoa wapi? Sio kwenye vitabu, ni maono, lakini nitumia neno ndoto ili watu walio wengi waweze kuelewa. Ningetumia neno maono, wengine tungewaacha hewani hewani. Nitumia neno ndoto ambalo kila mmoja, hata mtoto mdogo ataelewa. Atakayesema aliota sawa, lakini ni maono. Nilielezea kwa kutumia neno ndoto, na si mimi tu, watumishi wa Mungu wanaona. Zimeni moto huu as soon as you can, as possible as you can, kabla huu moto haujawa mkubwa sana, kabla huu moto haujalanda, haujaenea. Wasikilize vijana hawa, busara zitumike sana. Na nimesema vizuri hapo nyuma, fuatilia klipu zangu, nimesema vizuri. Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Afrika, Mungu awabariki viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bishop Kaindaguza hapa naongea kwa nia njema kabisa. Shalom. Amen.